Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimethibitisha kuachiwa huru na kurudishwa jijini Dar es Salaam kwa viongozi wake akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Kwa mujibu wa chama hicho, pamoja na Mbowe, viongozi wengine waliorudishwa Dar es Salaam ni makamu mwenyekiti wa chama hicho bara Tundu Lissu aliyefikia nyumbani kwake Tegeta asubuhi kwa kusindikizwa na askari polisi. Leo Jumanne Agosti 13 mwaka 2024, katika akaunti yake ya X zamani Twitter, Mkurugenzi wa Mawasiliano, Itifaki, Uenezi na Mambo ya Nje wa Chadema John Mrema ameandika, viongozi wakuu wa Chadema Freeman Mbowe, Tundu Lissu, Mnyika, John Pambalu wamerejeshwa Dar es Salaam na polisi wamejidhamini wenyewe. Kuna taarifa za baadhi ya viongozi wa Bavicha, Baraza la Vijana la Chadema, kuendelea kushikiliwa na Jeshi la Polisi Mbeya. Tutatoa taarifa baadaye, ameandika Mrema. Hata hivyo, taarifa zinadai kuwa Lissu na baadhi ya viongozi wa chama wamenyang'anywa simu na Jeshi la Polisi la mkoa wa Mbeya. Viongozi hao ni wachache kati ya kundi la wanachama 520 wa chama hicho waliokamatwa na Jeshi la Polisi kutokana na madai ya kukiuka zuio la kutofanyika kwa kongamano la maadhimisho ya siku ya vijana duniani inayosherekewa Agosti 12 ya kila mwaka ulimwenguni. Jana Agosti 12 mwaka 2024, Kamishna wa Operesheni na Mafunzo Awadh Haji alitangaza kuachiwa viongozi hao na baadhi ya makada, huku walioshindwa kukidhi masharti ya dhamana au kuwa na makosa zaidi ya moja ikiwemo jinai. Hata hivyo, Kamishna wa Haji amesema polisi halitasita kuchukua hatua kwa yoyote atakayekiuka sheria na taratibu za nchi kwa kuiga mataifa mengine. Kukamata kwa viongozi hao kulizua mjadala katika mitandao ya kijamii, huku makundi mbalimbali ya haki za binadamu na vyama vya siasa vikishinikiza jeshi la polisi liachiwe huru. Miongoni mwa vyama hivyo ni Chama cha Mapinduzi CCM kupitia katibu wake Dr. Emmanuel Nchimbi aliyemwagiza waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni kuona namna ya kuachia viongozi wa Chadema waliokamatwa Mbeya.